Ukipendacho cha Bustani la Manufaa na Sheikh wetu Sheikh Ali Austat pamoja na Sheikh Awadh Barisa, ambapo wanasubiri tu kupokea maswali kutoka kwenyu kuhusiana na mada yao siku ya leo. Tupigie simu ama pia vile vile unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Nauliza, huyu Abu Huraira ni Muislamu ya muda mrefu, hawezi kusilimisha huyu rafiki yake moja kwa moja huko mpaka aje kwa message?
Naam. Shukran sana.
Yeah.
Bila shaka sijui kama ni kitu ambacho mnataka kumjibu labda.
Hii swali ya huyu mtu ameuliza, hakuna haja.
Naam, 0727444454 au 0738648881. Je, una swali lolote kwa Sheikh wetu Ali Ustadh pamoja na Sheikh Awad Barisa ama mchango wowote kuhusiana na mada yao siku ya leo ambayo ilikuwa Palestina na Gaza? Wasiliana nasi kupitia nambari 0727444454 au 0738648881.
Dada yetu Ramla, kuhusu huyu mwenye amepiga saizi, licha mwenye amesilimu, kuna watu wamezaliwa kwa dini, lakini akipata mtu anataka kusilimu anampeleka mosque,
Naam. Mhm. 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 Kweli kabisa.
ama anatafuta shekha anaambia.
Msilimu.
Tafadhali msilimishe.
Kwa hivyo Abu Huraira hana makosa, hana makosa.
Hana makosa.
Nafikiri labda ungejaribu kuzungumza lile swali la Ibn Juma la wiki mbili zilizopita, tukuweza kuja
Mhm.
Oh,
Ijumaa ya nyuma, alafu Ijumaa hii ya juzi tumeleta shekhe mwingine hapa
ile aya la ikraha fi din.
fi dini. Naam,
Okay. Naam, Sheikh Juma Ibn Juma
Ibn Juma
ameuliza swali kutaka kufafanuliwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema kwamba la ikraha fi din qad tabayyana rushdu.
min alkhair
Hii aya wafasiri wa Qur'ani wanavyoona wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika hii dini, na hii kutokuwa na huu ulazima, hii ni kuanzia mwanzo wa Uislamu.
wa Uislamu.
Si kwamba ati pale mwanzo watu wamelazimishwa kuingia ndio halafu baadaye wakaambiwa si lazima.
Naam, ndio, ndio,
Hapana, kuanzia mwanzo watu wasilini wasilazimishwe.
ndio,
Sasa kitu tu ambapo shida ilikuja ikatokea ni kwamba mimi nataka fulani aingie katika dini, mwingine ananizuia, huna ruhusa ya kunini ya kutangaza dini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa ndo pale shida ilianza.
Mhm.
ndio.
Yaani wewe kusilimu hutaki na hutaki hata mimi
Mhm.
Nitangaze dini
nitangaze dini.
Mhm.
Hapa ndio pale tabu ilikuja.
ilikuja
Lakini mwenye anaambiwa Uislamu ndio dini ya sawa, Uislamu ndio dini kuanzia mwanzo, mwenyewe amekataa, halazimishwi, huachwa ana khiari yake.
Mm.
Na kama angelazimishwa mtu mpaka ashukue bokora, angekuwa nani? Angekuwa Abu Talib.
Abu Talib ami yake Mtume, na Mtume hakumlazimisha
Ameweke Mtume hakulazimisha. Pamoja na kwamba Abu Talib alikuwa akimtetea nani?
Mtume, na si licha ya kumtetea pia alimlea, akenda akamposea Khadija, au sio bwana?
Mtume. Alimlea kabisa,
Lakini hakumlazimisha. Na labda kuna simu.
hakumlazimisha.
Tupokee simu. Salamu alaikum, IQRA FM. Ametoweka huyo bila shaka.
Na haya pia huja kwa sababu pia saa zingine husomeshwa vijana maskuli.
Natumai kuwa ataweza kurudi. Mhm. Kumradhi. Salamu alaikum, IQRA FM.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, nani mwenzetu?
Kwanza napongeza kipindi.
Mhm. Shukran.
Alafu nisagie niseme hivi.
Mm.
Tukisoma Biblia tunaona mambo, tunapata mambo tofauti.
Mhm.
Kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo.
Mhm.
Kwa sababu naona wana wa Israeli kila
Mhm.
Wakati walipotoka huku Misri,
Mhm.
walisema walikuwa wanaamrishwa na Mungu wao, Mungu wa Israeli, wakaue majirani zao.
Mhm. Naam.
Wale sasa walikuwa wanasema ati kuna Yesu ameahidiwa.
Mhm.
Sasa mimi najiuliza hivi, ikiwa unajua Biblia tukisoma sana imeandikwa na Jews medicologist.
Mhm.
Sasa itakuwaje sasa hawa watu kupatikana wengine watakatifu huku wakati wamekuwa kila wakati walikuwa wanapigana na majirani zao zote throughout their history.
Naam.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umemwelewa hilo swali wewe?
Sijampata kabisa, lakini anazungumzia masuala ya Waisraeli. Anasema walikuwa wanaambiwa waende waue watu, kitu kama hiyo.
Sikuelewa.
Bila shaka labda ataweza kurudi hewani atufafanulie zaidi.
Nafikiri atarudi.
Salamu alaikum IQRAFM.
Warahmatullahi wabarakatuh ya Ramran hapo studio.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Nisalamie salamu kwa huyo imamu wa Biafra na huyo mwalimu wetu mkuu huyo Mungu amsitisie umri,
Naam. Amin.
amwongezee hekima, angalau tusikane na yeye na tumuunge kwa vyovyote vile, angalau tuanzishe a fundamental ama a foundation
Amin. Mhm. Mhm. Naam.
ya kuweka mali sawa kwa yale ilikuwa imesha kuwa distorted.
Mm. Amin, amin.
Mimi swali langu kwa Sheikh
Mhm.
aelezee wasikilizaji wa Islamu kulingana na yale inaendelea Palestine.
Mhm. Mhm.
Ulimwengu yote imekuwa ni Wapalestina hawana haki.
Mhm.
Wakati ile furuku ilikuwa hapa Somalia, ulimwengu mzima walitangaza watu walitoka kama huko Amerika, wapi vijana wale walikuwa sasa wamejaa na imani,
Naam. Mhm. Mhm.
wakitanganywa jihad iko Somalia.
Naam.
Sasa aelezee wasikilizaji ni vipengele gani ile iliwa inafuatwa gradually, gradually, step by step, yani mpaka sasa imefikia mahali ni nini kimezuia Palestine
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
isitangazwe ulimwengu mzima? Wale wanataka kwenda kwa kukufa fisabilillah, twende Palestine iwe ni jihad tumalizwe, kwa sababu sasa kama sasa dhuluma inaendelea, wenzetu wanauawa kama kuku, yani ni kama sasa si watu.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa si wale wanataka nini jihad ya fisabilillah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wapate ya ile wafe kama Matias.
Mm. Naam.
Ni nini kimezuia isitangazwe hapo Palestine?
Mm. Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anauliza ni kama steps gani zinafuatwa ama kanuni ambazo zinafuatwa wakati ambapo mtu anataka kuenda kupigania ama jihad, kwa mfano kama Wapalestina pale ambao wanapitia shida nyingi vile, ambapo sisi kama Waislamu yule ambaye anataka kujitolea kuenda pia kupigania, yani kupigania mandugu zetu pale Palestine. Je, kuna steps ambazo zinafaa kuchukuliwa? Hilo ndo bila shaka swali lake. Tupokee ingine. Asalamu alaikum IQRAFM.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzetu? Karibu sana.
Ni ajabu nimerudi. Nimesikia sikueleweka vizuri.
Naam, shukran sana.
Okay, namaanisha hivi.
Mhm.
Tukisoma tunaona throughout the history ya wana wa Israeli wako na maadui sana na majirani zao.
Mhm. Mhm.
Sasa na wanasema wanagemea tu wanasema Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli, ambaye ni wa kabila yao kulingana na wao, aliamrisha wakaue majirani zao.
Nani?
Mungu.
Hawa Mayahudi wamesema aliamrishwa kama yule Saulo alisema inasemekana aliamrishwa kaue majirani na wa ambaye ni Waamaleki.
Mhm.
Sasa nikaulizaje, itakuwaje hii kitabu ambayo imeandikwa wamejiandikia wenyewe, ambaye sasa ni ambaye ni Biblia, ambaye imeandikwa na Jewish medicologist,
Mhm. Mhm.
wakidai vizuri sana Mungu wao ni Mungu wa Israeli, ambaye ni Mungu wa kabila,
Mhm.
itakuwaje tuamini alafu sasa watu wakuja nyamaza tu hivyo wakati hawa sasa wameleta uhasama na majirani, kwa sababu amekuwa mahali na majirani zao. Kweli kweli kutapatikana watakatifu wale tunasikia akina Musa na akina wengine katika hiyo kabila.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Salamu alaikum.
Shukran sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Swali lingine hapa. Salamu alaikum IQRA FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Ramadhani Mufati wa Embakasi huyu.
Naam.
Kwanza mimi nashukuru na napongeza kipindi, pia napongeza dada Hari na mwenzake hapo Baris, anaitwa Baris ama anaitwa nani?
Mhm. Naam. Awad Barisa. Mhm.
Nampongeza pia kwa sababu bidii wanayoifanya ni bidii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia afya, anakuja hapo kila Ijumaa tunapata mawaida.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni shukrani kubwa sana, kwa sababu sisi tunapopata mawaida kama hayo tunategea kila siku ya Ijumaa kuwasikiliza kweli kweli.
Naam. Mhm. Naam.
Mimi naweza kusema kwamba kulingana na huyo ndugu yetu kutoka hapo amezungumzia kwamba Bani Israeli walipewa uwezo wa wawe majirani zao kama wale wa Amaleki na Wafilisti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulingana na Biblia vile tulivyokuwa tunasoma, sababu sisi ni watu tuliosilimu, tukatoka katika makanisa zetu tukayaacha kuja kumtafuta Mwenyezi Mungu ule mmoja tu, licha ya kwamba tulikuwa na waungu watatu, kwa sababu waungu watatu wale tulikuwa tunaelewa kwamba Mungu wa ukweli ni upi.
Mhm. Naam. Mhm.
Basi tukaja katika kumtafuta Mwenyezi Mungu mmoja tu, kwa sababu tulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Naam. Mhm.
Lakini sasa katika hao waungu watatu tulikuwa tunapata nusura, lakini sasa hivi tumekuja hivi, tuliacha kazi zetu, tukaacha dini zetu, tukafutwa pale wakati tulipogunduliwa kwamba sisi tumeingia katika dini kama hiyo, tukafukuzwa. Hayo yote tulijua kwamba yote ni ya Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndio huleta riziki.
Naam.
Na Wanaisraeli waliambiwa katika Biblia inaposema kwamba waliambiwa wawaue Wafilisti, wawaue Waamaleki na Wayebusi waliokuwa wanaishi Kanaani.
Mhm.
Wanaisraeli walivamia ile sehemu wanaishi, si kwa kwao, kwa sababu wakitoka Misri, kulingana na sisi tuliposoma theology ya Bible, walikuja pale wakawapiga majirani zao wakachukua pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kabla Isa hajakuwa, nyakati kabla Isa hajakuwa, katika ile nyakati ya zamani sana, wakati walipovamia pale wakawapiga wajirani zao, lakini walisema kwamba ahadi walioipata ni Ibrahimu aliambiwa kwamba ile nchi atapea wale wa Israeli, kwa sababu wao pia walikuwa Mungu aliwatenga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kenye mimi naweza kuangalia pale Wafilisti ambaye ni Wapalestina hawa, wakati walipokuwa wanafukuzwa kwao wakakimbia wakawachia wale.
Mhm. Mhm.
Sasa baadaye tena wana wa Israeli wakaja wakatawanyika wakaenda nchi mbalimbali kwa sababu ya hizo kupigwa na Warumi.
Mhm. Naam.
Sasa baadaye tena wakaja kurudishwa tena upya katika hiyo mkataba mpya wa Amerika pamoja na Uingereza walipokuja kuiweka, wakawapatia sehemu ile tena.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo Kenya, mimi naweza kusema kwamba saa hii wakati huu tuko sasa, hakuna cha kusema kwamba Mwisraeli ndio mteule wa Mungu. Hakuna kusema ya kwamba Mwisraeli, kwa sababu Waisraeli sio wote wanamcha Mungu na wengine wako hivi.
Mhm.
Kwa hivyo ile sehemu Waisraeli lazima watii amri, wawawanye ile sehemu, wawachie Wapalestina huru wao, kwa sababu Wapalestina walipokuwa wamefukuzwa pale wakawa wanyonge.
Mhm.
Sasa hii wanadai haki yao. Ile ni haki wanadai, si haki ni kitu wanapewa kwa msaada, ile ni haki wanadai kule vile tunapojua.
Kwa sababu Bible inasema kwamba walivamia pale wakawapiga wenyeji wakachukua ile sehemu ya Kanani pale.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo pia mimi namalizia kusema hivi ya kwamba nashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu amewajalia kuja mashekh.
Mhm. Amin.
Mwenyezi Mungu awazidi kuwaneemesha na kuweza kuwaweka siku mingi, zidi kuneemesha watu wetu.
Amin.
Shukrani sana.
Amin. Shukran sana bila shaka Ramadhan Mofat, Sheikh Ali Austad na Barisa, sijui mtaanza ama tuendelee kupokea simu bado.
Hebu pokea nyingine.
Haya, asalamu alaikum IQRAFM. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Naam, Idi Wandera kutoka Safiri.
Karibu Idi.
Mimi napongeza mashehe.
Shukran sana.
Alafu nasema mimi pia upande mwingine napongeza Mahuthi wale wa Yemen.
Mhm. Mhm.
Hata kama kidogo kuna mtafaruku, lakini wao wamesimama na ndugu zao wa nini wa Palestine.
Mhm.
Alafu na hapa pia Lebanon kule ya nini wa wale wa Hezbollah
Mhm.
wamesimama na nini na ndugu yao wa Palestine kuliko hata wa nini watu wa nini wa Saudia, wa viongozi wa Saudia.
Naam.
Wale wamekuwa wanafiki, viongozi wao wenyewe wamekuwa wanafiki kidogo, wameungana na wale wasiokuwa Waislamu.
Mhm.
Alafu mimi nasema hii vita hata kama nini Israeli wataendelea, ndio watakuwa watapiga, lakini Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba wao hawana nguvu sana za kusimama, ila watawapatia mgongo na watakimbia.
Mhm.
Hata ukiangalia katika Biblia yao pia katika Biblia
Mhm.
wamesema, wameambiwa wao wana Israeli hawana uwezo wa kusimama mbele ya maadui zao. Ukiangalia kitabu kama Yoshua 7:12 kitu kama wamesema wao wamelaniwa na hawana uwezo wa kusimama na mbele ya nini ya maadui zao. Kwa hivyo hata kama wakiendelea sana, lakini mwisho watashindwa tu, watarudi. Mwenyezi Mungu atajalia tu, watapata nusura inshallah. Shukran.
Shukran sana Idi Wandera kwa maoni yako siku ya leo. Idi Wandera bila shaka anasema kuwa Israel wameungwa mkono na Yemen hata kama ni chini chini, lakini bila shaka anashukuru kuwa Yemen wamesimama na wao.
Palestine
Yes. Mm. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRAFM. Hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Karibu sana.
Nachangia kipindi.
Mhm.
Mimi nasema hivi,
Naam, karibu.
wale watu kuna mtoto alipigwa risasi akikimbilia babake na mama yake.
Mhm.
Sasa tunashutumu Putin ndio ako na hiyo maneno mingi, na sijui kama ataishtakiwa ICC au kama ataisanyongwa.
Mm.
Ndio.
Naam, anasema wale ambao wanahusika na mapigano haya hawajui kama watapelekwa ICC, manake kunao wale watoto ambao wanaonekana labda wanakimbilia wazazi wao na wanaangamizwa hapo kwa hapo. Kuna ujumbe mfupi hapa. Asalamu alaikum Ramla, napongeza kipindi, salimia mashehe. Ni Uthman, naomba unitumie jina la kari anayesoma sura Al-Kahf. Mashallah, okay, inshallah nitaweza kutumia baada ya kipindi bila shaka. Haya, mtaanza na hayo tukiongojea simu.
nafikiri. Sawa, ulikuwa ushamaliza swali la nani huyo?
Nadhani gani si tushamaliza bado?
La Ibn Juma ushamaliza sio?
Dakika tatu tulimaliza yeye.
Okay.
Ni kwamba hakuna mtu kumlazimisha
Mtu kuingia katika dini.
kadini. Hii ilianzia kuanzia mwanzo kabisa ya dawa.
Naam.
Kulikuwa na fikra siku za nyuma watu wakifundishwa hata mashule. Hii ni fikra imeletwa na wazungu kwamba Uislamu umesimama kwa ncha ya upanga, yaani Waislamu walilazimisha watu kuingia katika Uislamu, ambapo ni kinyume na Qurani yenyewe ambayo ile yasema la ikraha fi dini, lakini huku nje wao wanawaambia kwamba Waislamu walilazimisha watu kuingia katika Uislamu kwa nguvu. Tukienda swali la ndugu yetu yule ambaye alipiga mara ya kwanza kisha akarudia tena mara ya pili
Naam.
kuzungumza kwamba wana wa Israeli waliambiwa waende wakaue
Palestine.
Wa Palestina. Mm.
Hizo ni fikra watu wamecreate lakini amefanya vizuri, ametaja Musa kwamba Musa alipokuwa yuenda na wana wa Israeli, sababu Musa ni Mwisraeli na Musa amezaliwa Misri. Musa amepawa utumi Misri. Hata Musa alipoambiwa atoke, wakati watoka na wana wa Israeli, walipofika njiani baada ya kuokolewa Musa na kuangamizwa Firauni, Musa aliwaambia watu wake waingie Aqsa. Qur'ani inavyotuambia, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina. Walipoambiwa sasa ingieni hapa kwenye huu mji, wao walimwambia Musa, ya Musa inna fiha qauman jabbarina, pale kwenye ule mji kuna watu wenye nguvu, sisi hatuwawezi. Fikra zile zile za wale mashekhe kwamba mtu akikunyang'anya shamba lako la Murang'a umpe na la Uasin Gishu pia umwandikie, kwamba madamu ana nguvu basi nisitetee haki yangu aninyang'anye. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, sisi hatuwezi kuingia katika mji ule ambao wewe Musa utuambia tuingie. Na hiyo amri ya kwamba waingie pale kwenye ule mji wameamrishwa na Mungu. Musa ni message tu ya wapa nyinyi ingieni hapa. Wao wakakataa, wakatumia lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, hatuwezi kuingia katika mji ule mpaka wale walioko pale watoke. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Aya nyingine, fa inna lan nadkhulaha abada abadan madamu fiha.
Halafu shekhe, hii aya haijaeleza kwamba Musa anawaambia wakawapige wale wenye walikuwa pale, kwa sababu huyu Musa alikuwa Misri, Firauni anawatesa huku, wakafanya hijra kutorokea wapi?
Naam, ndio ndio
Kule.
ndio
Hii ni hijra wanafanya.
ndio
Misri mnateswa na Firauni, Misri mnaumizwa, Misri hakuna dawa nzuri kwa wakati ule.
ndio ndio ndio.
Tokeni hapa tutoe twende wapi? Mji fulani,
Na sababu ya kuambiwa watoke, Firauni na watu wake si watu wa dini.
si watu wa dini,
Nyinyi mwateswa kwa sababu ya imani yenu, sasa tokeni hapa.
twendeni mji fulani, pengine kule tutapata nusura.
Naam.
Wakakataa kuingia.
Na wakasema lan nadkhulaha abadan, milele hatutaingia. Sasa hiyo mji ambao wameandikiwa na Mungu wakaingia, na wao wenyewe wamekataa amri ya Mungu. Hapa tumeeleza kisa hapa, Mtume Muhammad alipowachukua maswahaba wende Badri wakatete haki zao, wao ni kidogo, lakini walitii amri ya Mungu na mtume wake. Hawa walimwambia Musa na Mungu wake kwamba sisi hatuwezi kuingia pale mpaka mwisho. Kuna aya moja hizi zimefuatana kwamba wanamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tukusubiri, mkishinda ndio ujue tuchukue twende.
Abdallah bin Ubay Saluli.
Abdallah bin Ubeya, shafahamu.
Naam.
Sasa wao wenyewe walikataa kuingia kule, watasemaje nchini yao? Kisha hawa ikiwa kule kama wale wanavyodai kwamba Falastini ni ya Waisraeli, sio? Ilikuwaje 1917 yule Balfour aandike memorandum kwamba hawa tuwapeleke Falastini? Kwa nini 1917 Balfour ndiye aliandika akawapa Waingereza kwamba hawa lazima wende Falastini? Na kabla ya hapo, sio miaka ya 18 kulipoanzishwa Uzayuni, kwa nini kuwe kuna discussion kule Ulaya kote, mji huu, nchi hii, nchi hii, kwamba je, hawa tuwapeleke wapi? Azimio la kwanza au pendekezo la kwanza la yule waziri mkuu wa Uingereza akiitwa Chamberlain alipendekeza kwamba Waisraeli wapelekwe Uganda. Nafikiri hata juzi juzi nimemwona rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Vita vilipoanza kule Gaza, aliwaambia Waganda, mnaona kama wangeletwa hapa ingekuwa sasa ni sisi na wao. Ni historia yajulikana. Waingereza walisema hawa tuwapeleke Uganda, kukapendekezwa Uganda, kukapendekezwa Cyprus, kukapendekezwa Argentina, kukapendekezwa South Africa.
Kenya hawakupendekezwa waletwe.
Sasa sijui sasa hawa kama yajulikana kwao ni Falastini, kwa nini watu wa Tangatanga tuwapeleke? Kuna watu wengine wamesema kumependekezwa hata hii Congo Brazzaville.
Na Mwenyezi Mungu Sheikh amekataa masala ya dhuluma, na akasema ameharamisha dhuluma ndani ya nafsi yake, hawezi kudhulumu.
Ndio mtu
Atasemaje Mungu kwamba nyinyi Waisraeli mkawapiga wale kule mwatoe? Kuna kudhulumu watu? Hakuna hiyo amri ya Mungu aliotoa hiyo.
hawa ni mipango ya Europe yote, mashariki na magharibi, kutoka pale 1896 au 97 yule Herzl alipoanzisha Zionism kule Uswizi, ndio wakachora mchoro kwamba sasa wawatafutia nchi mpaka baada ya vita Second World War, kama sijakosea, Mwingereza akaichukua Palestine intidab ile inaandikwa Britain Palestine Mandate, wakapewa waisimamie. Kumbe Mwingereza aliomba Falastini kwa Umoja wa Mataifa apewe ili atayarishe kuleta Mayahudi kuenda kuwaweka Falastini. Na kule walipokwenda kuna wao watu wenyewe ni wale Mafalastini, wale wako kule, hata hajazaliwa Nabii Allah Ibrahim, wale wako kule. Kwa hiyo kusemekana kwamba ardhi muqaddasa, la, wameandikiwa, hawajaandikiwa. Kama wameandikiwa, kwa nini wamekuwa vitatange dunia mzima? Kila nchi ukienda utakuta Wayahudi. Hilo haliko. Nafikiri kuna swali lingine labda.
Naam, bado. Barakatu IQRA FM. Hello? Hello. Ametoweka huyo. Bila shaka tunatumai kuwa utaweza kurejea 0727444454 au 0738648881. Dakika mpenzi msikilizaji zikiwa ni 7 tu zimesalia kabla kutamatisha awamu ya pili ya kipindi Bustani la Manufaa. Kama una swali lolote mpenzi msikilizaji, ni fursa yako ya kuweza kuuliza mashehe kabla watoke ndani ya studio. Utupigie simu uwaulize tu ama upatiane mchango wako. Asalamu alaikum IQRA FM. Bila shaka ni kama kuna shida kiasi na network. Salamu alaikum IQRA FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Mimi kwanza nashukuru katika yale mambo ambayo Sheikh mnajaribu kuchanganua kuhusu Palestina na hao Waisraeli.
Mhm.
Jambo langu ni kwamba ningeliomba kwamba mambo haya tungeliweza kuyanakili katika vitabu ili katika watoto wetu waweze kujua mambo haya historia kamili namna vile ilivyokuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa jambo lingine ni kwamba mimi nikuulizia kwamba katika dunia hatuna lile shirika moja ambalo kwamba limeshikilia Uislamu kama vile sisi hapa Kenya tuko na SUPKEM, ikawa katika kufanya zile harakati na hali kuwanusuru ndugu zetu hawa, kando na kuomba tu dua na hali tumeketi na ndugu zetu wanaumia, wanakufa na hali wanaendelea.
Mhm. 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 Mhm.
Jambo la mwisho, je, katika hawa ndugu zetu ambao kwamba walioko ama ndugu zetu wa Arabu, haya wana uwezo wa kila namna hali ya kutetea ndugu zao ambao kwamba pia wao
Mhm.
Namna kila namna vile unaweza kuwasaidia.
Mhm.
Je, tutawaweka katika grupu gani kuhusu ima ni makafiri au ni waasi ama ni watu gani au ni miongoni katika wale waliokuwa katika zama za Nabii Musa ambao hawakuwa wakiamrisha maneno tu. Tujaribu kuelewa jambo hilo kuhusu, kwa sababu la kera zaidi kama ndugu zetu wanakufa hali namna vile tunavyosikia tunavyoona, kwa hakika ni makusikitisha.
Mhm.
Kwa hivyo ningependa uweze kufafanulia jambo hili inshallah.
Shukran sana ndugu yetu. Mmepata maswali yake ama nirudie? Kuna ile amesema kuwa hawa ambao labda hizi nchi za Kiarabu ambapo wao ni Waislamu ambapo wanaangalia ama kuzidi tu kuangalia wenzao wakiteseka, je, adhabu yao itakuwa ni nini? La pili ni kuwa kule Palestina, anasema kama vile hapa Kenya tunayo shirika kama kwa mfano SUPKEM ambayo inatumika kuwatetea Waislamu hapa nchini Kenya. Je, kule hamna organization kama hizo ambazo zinasaidia kutetea haki za Waislamu nchini Palestine?
Amekusudia dunia, yani kama Waislamu katika dunia, kama kwenye umbrella fulani,
Mhm. Naam.
kama chama cha Kiislamu cha dunia cha
Cha kuwatetea Waislamu.
Naam, naam.
kuwatetea Waislamu. Kuna wale Waarabu wanaona wenzao kule wanaumia na wamenyamaza, ni makafiri ama nini?
Mm. Kumradhi nichukue simu ya mwisho alafu mumalizie yote pamoja.
Sawa sawa sawa.
Salamu alaikum IQRAFM.
Asalamu alaikum ya Ramra.
Naam, alaikum salam, karibu tena.
Huyu ni wa Kayole Junction Sadiki.
Naam Sadiq.
Nina nini swali langu halijajibiwa ama na ndio linashughulikiwa na ni tupate ni nini kimezuia
Ni lipi?
Ehe.
jihadi isitangazwe, watu wale wanataka kufa fisabili la twende tusaidie Wapalestina kupika hii vita.
Shukran sana Sadiq.
Inshallah salama.
Mm.
Naam, Nur.
Ni yule ambaye alikuwa anauliza mara ya kwanza, akauliza zile steps ambazo zinafaa kuchukuliwa kabla ya kutangazwa kuwa hii ni jihad, Waislamu wajitokeze waende wawasaidie mandugu zetu kule Palestine.
Mambo ya jihadi. Naam.
Naam.
Nafikiri kabla hatujaenda ala Sadiki tujibu haya maswali matatu kwa mpigo.
Mhm. Mhm. Naam.
Hapa kuna kitu kimekosekana, na kwa bahati mbaya ni kwamba sisi ambao twajiita Waislamu, kwa bahati mbaya twajiita Waislamu na twazungumza mengi sana kuhusu msimamo wetu wa Uislamu, lakini ukweli sisi na Uislamu tuko mbali sana, kwa sababu tukiangalia kitu cha kwanza katika topic tuliwahi kuzungumza hapa ni topic za kwamba Mtume alipokwenda Madina, kitu cha kwanza aliunganisha watu.
Naam. Mhm. Mhm.
Hii ni kutufahamisha kwamba tukubali tusikubali, tukitaka tuheshimike, tukitaka Uislamu uheshimike, ni tuwe kitu kimoja.
Naam.
Lakini hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho tumenyang'anywa Waislamu. Sisi kwa wenyewe tumetiwa chuki, hatuelewani sisi wenyewe kwa wenyewe, na walijua kwamba kutuweza, kwamba tukimwona mwenzetu yadhulumiwa hatuwezi kusimama kumsaidia.
Mhm. Mhm.
Kama hivi sasa ni kutunyang'anya umoja, Ramla na yule wasielewane kwa mambo madogo madogo.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa kwa sababu wametugawanya, ndio unaona ile shida iko kule.
Mhm.
Ushafahamu?
Naam.
Tumetaja hapa kwamba tarehe 17 mwezi wa 3 2011 Baraza la Usalama lilipitisha motion au azimio la kusema kwamba Libya ifungiwe, hakuna ruhusa kuruka ndege.
Mhm. Mhm.
Na nchi, wacha nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu wako kimya. Vita vile kuna Walibya laki ngapi wameuawa, kuna Walibya laki ngapi wamekuwa marefugee.
Mm. Naam.
Ni kwa sababu gani yamefanyika yale? Tumenyang'anywa ule umoja, ili tukinya
Mhm.